Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Oh. Tumemwona Adamu alivyojenga, alijengewa msingi wa kimungu na akaishi katika uweza wa kifalme. Alipolisikia neno la kumiliki na kutawala, akaishi kwenye kiwango hicho. Na sisi tunataka tumiliki malango ya adui. Tunawezaje kuishi na kumiliki malango ya adui bila kulisikia lile neno lake ama kulitambua ili liweze kufanya kazi ndani yetu? Tunaona Hawa aliposikia maneno ya shetani, Hawa akaingia kwenye uovu. Kile ambacho alikisikia kutoka kwa shetani ndio ambacho kiliingia kikatenda kazi ndani yake, kikaumba imani ndani yake ya kuamini kwamba kile alichoambiwa asile, walichoambiwa asile kinafaa kuliwa. Wakaamini hivyo. Kwa hiyo wakajikuta kwamba hawako tena kwenye kile kiwango, maana walijikuta wako uchi. Kujikuta kwamba wako uchi, walijikuta wako mbali na Mungu, hawakuweza tena kuwa karibu na Mungu. Na kwa jinsi hiyo ilikuwa sio rahisi tena wao kumsikia Mungu kwa jinsi yoyote ile, kwa sababu utukufu ambao walitakiwa wao wanatembea nao katika ile mamlaka ambayo walipewa ulikuwa haufanyi tena kazi, hauwezi kufunction. Na ndivyo ilivyo kwetu, isingewezekana kutenda kazi. Na tunaona kwamba ilipotokea hayo ndio waliingia kwenye mahangaiko ya kuanza kukata majani, wanaanza kutengeneza nguo, sijui wanafanya nini, sijui wanafanya nini hivyo. Lakini pamoja na mahangaiko yote hayo ambayo waliyafanya, haikuweza kuwasaidia, haikuweza kuwasaidia, haikuweza kuwasaidia kitu chochote, kwa maana kwamba mpaka Mungu mwenyewe alipokuja akawatengenezea mavazi, akawapa neno lengine sasa la kuishi nalo, wakati akiwa anatengeneza mpango wa kumkomboa mwanadamu. Maanake haikuwezekana tena. Kwa hiyo sio kitu cha kufanyia mzaha, kwa sababu ni kitu ambacho hizo ndio system ambazo shetani huwa anazifanya, alifanya tangu mwanzo na mpaka leo. Siku zote huwa anasema kwamba hatuna shetani mwingine, tuna yule yule wa pale bustani ya Eden ndio tunaye mpaka leo, na system yake ni ile ile, hana system nyingine, ni ile ile ambaye anatenda nayo kazi akiwa amebeba kusudi lile lile, hana makusudi mengine, kusudi lake ni lile lile ili aweze kujipatia watu. Tunaona ya tatu, taifa la Israeli nao walisikia kutoka kwa Mungu kupitia Musa, wakajenga imani yao hapo katika lile neno ambalo Mungu alisema nao kupitia mtumishi wake Musa. Akasema na akawaambia jinsi gani atakavyofanya kama alivyokuwa amezungumza na Ibrahimu. Na Musa alipowapa taarifa taifa la Israeli, wakakubali, wakasikia. Na waliposikia, unaangalia yale matumaini walikuwa nayo, waliondoka Misri kwa kishindo kikubwa, kwa kishindo kikubwa. Sasa kile kishindo walisikia, kitu ambacho walikosa kujua nini wafanye, hawakuhifadhi, hawakulihifadhi lile neno. Na kwa sababu hawakulihifadhi lile neno, ikafika mahali walipofika njiani, wakaanza kusikia vitu tofauti. Yani mambo wanaokutana nayo, wakaanza kumsikia shetani akiwanong'oneza habari za kule walikokuwa kulivyo kuzuri. Angalieni huyo Mungu wenu anayesema anawapenda ndio kawaleta huku sasa. Sasa afadhali nilivyokuwa kule. Akasema jamani, zile samaki tulikuwa tunakula kule Misri, Musa, umetuleta kukufanya nini? Si ungetuacha kule tukala samaki, ungetuacha kule tukala nyama, ungetuacha kule tukala matikiti maji, ungetuacha kule tukala hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo ndio pale mahali mtu anaanza kuwaza yale ya kule nyuma. Mtu anaanza kufikiria kwamba alivyokuwa zamani angeweza akaendelea kuishi hivyo. Ni mtu ambaye lile neno halikupata hifadhi ndani yake, kama jinsi ambavyo taifa la Israeli ambavyo walivyofanya. Ukisoma kwenye Hesabu sura ile ya 11 ni mstari wa kwanza mpaka wa 15. Siwezi kusoma yote kwa sababu ya muda. Mpaka 15 andika, utasoma nyumbani. Tutaangalia tu vitu vichache vichache. 11 mstari wa kwanza mpaka wa 15 anasema kisha hao watu walikuwa kama wanung'unikao wakinena maovu masikioni mwa Bwana. Bwana aliposikia hayo, hasira zake zikawaka, na moto wa Bwana ukawaka kati yao, ukateketeza katika mipaka ya mwisho wa Marabu. Ndipo watu wakamlilia Musa, naye Musa akamuomba Bwana, na ule moto ukakoma. Jina la mahali hapo likaitwa Tabera, kwa sababu huo moto wa Bwana ukawaka kati yao. Kwa sababu huo moto wa Bwana ukawaka kati yao. Mlizima pale. Kwa sababu huo moto wa Bwana uliwaka kati yao. Kisha mkutano wa wafuasi waliokuwa kati yao wakashikwa na tamaa. Angalia, saa hiyo hiyo wametoka kuchomwa, Mungu ameshusha moto. Wakamlilia Musa, washatengeneza. Hao tena wamesharudi. Si ndio asubuhi tumefundishwa, tunatubu twarudi pale pale. Tunatubu twarudi pale. Hilo ndio kanisa lilivyo leo. Anasema kisha mkutano wa wafuasi waliokuwa kati yao wakashikwa na tamaa, wana wa Israeli, nao wakalia tena, wakanena wakasema, nani atakayetupa nyama tule? Twakumbuka samaki tuliokula huko Misri bure, na yale matango na matikiti na mboga na vitunguu na vitunguu saumu. Lakini sasa roho zetu zimekauka, hapana kitu chochote, hatuna kitu cha kutumaini isipokuwa hii mana tu. Naona jinsi ambavyo mtu anaweza kadharau neno. Yaani sasa hawa walilishwa mana jangwani, walipewa mana iwa sustain kama chakula chao ili waweze kwenda. Sasa tunaipatia chakula, ni mana, ni chakula, tunaileta kwetu kwamba ni neno, kwamba mtu unapewa neno unalidharau, unaona kama vile neno halina nguvu. Sasa hawa wakaona hiyo mana wakaidharau ile mana, na walidharau hiyo mana kwa sababu ya nini? Tamaa iliingia ndani yao. Inapofika mahali tunadharau ama tunaikataa, tunaacha kutembelea neno ambalo latoka kwake Kristo, ina maana ndani yangu tamaa imeinuka. Yaani mimi niko mwilini, sihitaji hata kuuliza, sihitaji kuambiwa nimerudi wapi mwilini. Kwa sababu Biblia ilivyosema kwa Yakobo 1:22 ya kwamba tuwe watendaji wa neno na sio wasikiaji. Ilikuwa anamaanisha kwamba neno linatakiwa lijae kwa wingi ndani yangu, kwamba likae lidumu ndani yangu, kila itwapo leo kwa neno hilo ndio mimi niishi. Kwamba neno hilo liwe tumaini langu kwenye kazi yangu, neno hilo liwe tumaini langu kwenye kila kitu. Mimi kuna neno ambalo Bwana alisema na mimi, tena kusema na mimi, alisema tena mtumishi, tulikuwa kwenye semina. Siku ya kwanza tu nikaitwa, nikaelezewa, nikaitwa hapo mbele, nikaambiwa. Yale maneno niliyashika. Nasema na wewe habari za miaka kama 20 imepita. Yale maneno nikaweka. Sio kwamba niliyaweka kwamba nikayaweka tu. Niliyahifadhi ndani yangu. Zilikuwa ni habari zangu mimi na zilikuwa ni habari za watoto wangu. Tangu siku hii yale maneno kila itwapo leo, hata ikitokea tatizo kwa mtoto, Neno Bwana akasema na wewe hapa. Lile neno kuona limestrike pa ni la kwako. Lile neno unatakiwa ubaki nalo. Unatakiwa ubaki nalo. Na baki nalo, na baki namwambia tu Mungu ulisema. Ulisema kupitia mtumishi wako kwamba watoto wangu hawatakuwa mkia. Wakati wanasoma hawatakuwa mkia, watakuwa vichwa. Naomba ahadi yako hiyo ikatimie kwa kila mtoto aliyetoka kwenye kinywa. Na nena, na nena, na nena, na nena. Kwa hiyo Yakobo anasema tuwe watendaji wa neno. Tunalitendeaje kazi neno? Kama nikitoka kanisani leo, neno nililolisikia ikifika jioni haliko tena ndani yangu, nitalitendeaje kazi? Ndio maana nikiamka kesho mimi ni yule yule nilikuwepo kabla sijaenda kanisani. Kwa hiyo sibadiliki. Na ndio hapo nafika mahali hawa wanalalamika, wanalalamika, wananung'unika. Bwana anashusha moto, moto unashuka, wanasema yani wao wanatubu wanaposikia yale maumivu ya mateso ambayo wamepelekewa, lakini mioyo yao haina toba. Haina toba. Wanatubu, Musa kasema na Mungu, kasema haya, Mungu anaenda, Musa anasema na Mungu. Haya, Mungu anasema haya, nimewaondolea. Hajapiga kona ya kwanza, ya pili. Tulikula matikiti kule, tulikula samaki jamani, tumekauka. Ni maana tu kila siku tuna Mungu naye amezidi. Tulikula samaki tena bure bure. Kwani hapo maana walitozwa na nani? Hiyo maana walitozwa na nani pesa? Si unaona sasa? Unakuta mtu analalamika, ananung'unika na kitu. Kule walikula samaki bure na hapo maana si mnakula bure. Sasa ni shida ambayo iko ndani yetu, ambayo ni roho itendayo kazi inayotoka kwa shetani. Hao wakanung'unika, wakapiga makelele, wakadai samaki, wakadai na makorokoro mengi ambayo walidai, kama tulivyosoma. Ukisoma mpaka mstari wa 15 utaona vitu vingi hapo. Manung'uniko hayo yalitokana na kusikia kutoka kwa adui. Adui aliwanong'oneza, akawakumbusha. Ndio anasema kwamba tunakumbuka, kwa sababu kuna kitu wameshasikia kutoka kwa adui, na ndipo sasa wakakumbuka kwamba mbona tulikuwa tunakula hiki na kile, si tulikuwa tunakula hiki na kile bure. Sasa hapa Bwana Mungu si hivi, yani ni kama vile mtu anamwambia Mungu, wewe Bwana umesema unatutoa hapo, unatupeleka kwenye nchi ya asali, umetukuta kule kule tulipokuwa tunakula samaki, yani tulikuwa tunakula vizuri, matikiti maji, matango ni matunda, samaki hizo ni protein, tumekula vizuri, tumekula chakula vizuri tu. Sasa wewe ambao umesema unatutoa, unatupeleka unakotupeleka, sasa umetufikisha hapa, watupa starch tu, mikate si starch, watupa mikate starch tu, hakuna protein, hakuna nini. Tunakuaje sasa sisi? Tunakuaje sasa sisi? Sasa inakuwaje sisi? Sasa wanamnung'unikia Mungu wakiwa na madai yao yatokanayo na maneno walioyasikia kutoka kwa adui. Kwa hiyo mtu yeyote unafika mahali unaanza huwezi mnung'unikia Mungu kama hujamsikia shetani akisema. Sikiliza nikueleze. Huwezi kuingia kwenye manung'uniko ya watu yoyote. Manung'uniko yanaanzia kwenye kusikia. Kuna kitu ambacho shetani amezungumza na mimi kwenye moyo wangu ama kupitia mtu mwingine, alafu kisha yakanifikia, na yalipofika ndani yangu ndio mimi naanza kunung'unika. Nanung'unika kwa sababu nimeshasikia na kupokea taarifa zilizo kinyume na kile ambacho ninachokwenda nacho sasa. Kwa hiyo inabidi sasa nione hicho ni kibaya, na ndicho ambacho kilifanyika kwa Hawa. Taarifa akapokea tofauti, akaona kwa mtazamo tofauti, akala tunda. Kwa hiyo manung'uniko yanatokana na hiyo ya kwamba nimesikia, na kwa sababu nimesikia sasa mimi na race against, napingana sasa na kile ambacho Mungu anafanya. Unaionaje hiyo dhambi? Alafu huyo mtu anasema anaenda mbinguni. Mbingu gani? Wakati wameshikana na Mungu, wrestling imereka, wapigana na Mungu hapo. Tujifunze kwa taifa la Israeli. Ndio hivyo walipigana na Mungu na Mungu aliwapiga. Walipigana na Mungu kwa manung'uniko, Mungu aliwapiga kwa nature yake. Walipigana na Mungu kwa manung'uniko, Mungu aliwapiga kwa fimbo zake. Walitafuta kupigana na Mungu katika safari yao.